Tabaraka wa taala, kwanza nikusalimieni kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama leo nataka nizungumzie upande mmoja tu wa dalili. Manake siku zote tunafanya haya majambo lakini hatujaeleza zile dalili za mtu huyu ambaye anasibiwa na hiyo hizi shida, anakuwa katika hali ya namna gani. Leo nataka nielezee aradhi sihri al-fashal wal fi jawanibi shakhsiya, yani dalili za kumjulisha mtu aliyefungwa vifungo vya kichawi kwa namna ambayo hata pambane vipi katika hali yake ya kawaida hawezi kufanikisha, kwa sababu hayo mambo yanapotendwa yanakuja na nguvu halisi ya ule uchawi wenyewe, kitendo ambacho itakupelekea kwamba unapotumia ile pawa yako wewe mwenyewe, akili yako mwenyewe, ujanja wako mwenyewe, huwezi ukafanikiwa, kwa sababu mbele yake umetanguliwa na vitu kadha wa kadha, vifungo vya aina kadha wa kadha, ushafungika. Sasa ili uweze kujitambua kwamba na wewe umefungika na uweze kuona umuhimu wa hili tunalokuitia na kuja kulipata, kuipata dawa yetu inayoitwa Mrurungunja Kalola. Pata dawa yako inaitwa Mrurungunja Kalola ambayo itaenda kukuondoshea vifungo vyote ulivyofungika vya kichawi au hata majini katika hali za namna hiyo. Lakini sambamba hii inaendana na chumvi ya mawe na inaendana na kitu kinachoitwa kindu au kili katika hali za namna hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa dalili za kumjua mtu anayefeli maisha kwa mambo ambayo yalipo nje ya uwezo wake, tunasema yatafakharu almashhur bilfashal biannahu dhakiyin jidda wala yastati ahad at-tafkiri mithla. Asema mtu ambaye aliyefungika kichawi, mtu ambaye aliyefungika kichawi ni mtu ambaye siku zote yeye ni wa kufeli kwa kila jambo. Anaweza akaanzisha biashara, biashara inaweza ikachukua ndani ya miezi miwili mitatu ikafa. Anaweza akaanzisha biashara, biashara ikachukua ndani ya wiki mbili, mwezi, imekufa. Yeye kazi yake ni kufeli tu. Mtu wa biashara hata umpe milioni 1 leo, umwambie nenda kaifanyie kazi, kama itadumu ndani ya mwezi mmoja, huyo mwanaume nakwambia, kwa sababu kaishafungika. Kwa mtu huyu yeye muda wote ni mtu wa kufeli. Lakini pia sasa ajabu ya mtu huyu ambaye aliyefungika anakuwa na kawaida hii, anasema hujiona yeye ni dhaki, hujiona yeye ni mwenye akili sana yani. Pamoja na kwamba anafeli, pamoja na kwamba maisha yake yanayumba sana, kazi zake zinayumba sana, mipango yake inakufa, ahadi zake zinakufa, na bado ukimshauri kitu anaona ya kwamba hicho unachomshauri sicho. Yani wewe ndiye unayekosea, sio yeye, bali wewe unayeshauri ndiye unayekosea. Kwa bi annahu dhaki, anajiona ni mwenye akili sana. Wala yastatiu ahad tafkiri mithla, wala hakuna mtu mwenye kuweza kuwa na fikira ya kutafakari mambo kuliko yeye. Yani huwa anajiona katika hali ya namna hiyo, na ndivyo kazi ya vifungo vinavyofanya kazi hiyo, na ndivyo majini waliotumwa na kuenda kufanya kazi za kumfunga mtu huyu, hata akili yake pia inafungika na kujiona yeye muda wote yupo sahihi tu, muda wote anajiona yuko sahihi, hata umshauri vipi, lakini yeye anajiona yupo sahihi, ila wewe unatoa ushauri ndiyo haupo sahihi. Lakini pia bado atakuwa na sifa nyingine huyu mtu katika dalili hii ya kwanza, anasema wa annahu ya'rifu kulla shay'in, na yeye huwa anajiona kwamba anajua kila kitu. Yaani utamwambia kitu gani yeye asichokijua, utamshauri kitu gani yeye asichokijua. Hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye aliyefungika katika hali za namna hiyo. Na hiyo ni kitu ambacho ni maalum kinachotengenezwa ili huyu aliyefungika asipate hata siku moja kupata tafakuri kwamba mimi nimefungika. Anakosa hiyo hali, bali anajua yeye yuko sawa, yuko sawa, hata kama maisha yanaendelea kuharibika, hata kama biashara zinaharibika, hata kama mtaji unakufa, hata kama sijui ahadi hazikamiliki, mipango haikamiliki, bado anajiona yeye yuko sahihi. Hata kama ukimshauri, basi wewe mwenye kutoa ushauri ndiye unaonekana huna tafkira nzuri na wala hujui chochote kuliko yeye.
Sasa hii ni tatizo kubwa, na ndio maana tunakuiteni kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Popote pale ulipo, jitahidi itikia Nyumba ya Tiba na Dua ikusaidie kwa kukupatia dawa bora inaitwa Mrurungunja Kalola, ambayo utaipata kwa dozi ya chupa 3 muhimu sana katika maisha yako. Sambamba na dawa hii vinaendana na chumvi ya mawe, lakini pia sambamba na dawa hii vinaendana na kindu au ukili katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana usiweze kuikosa. Kesho ni siku ya mwisho, bali siku zingine zijazo. Sasa hayo ni makubaliano yangu mimi na wewe, sio tena katika ofa, katika hali za namna hiyo. Ama dalili ya pili anasema yakunu mashur bilfashal daima alistima'i ila nasaih alashkhasi alkhata'i. Anasema mara nyingi sana huyu ambaye aliyefungika kichawi, mara nyingi yeye ni mtu ambaye huyu wa kufeli mambo yake kwa sababu ya vifungo vya kichawi. Mara nyingi yeye huwa ni mtu wa kusikiliza nasaha au ushauri wa watu ambao shauri zao ni za kukosea. Shauri zao ni za kukosea. Kwamba mimi, yani huyu anayetoa ushauri yeye mwenyewe kwanza hana kazi, lakini pia anamshauri huyu ambaye aliyefungika na kumwambia, kwani kazi kitu gani bana? Kwani wewe mpaka ufanye kazi ndio nani? Lakini kweli bana, lakini yani vitu vya namna hiyo, yani anasikiliza sana ushauri wa watu ambao automatically wao wenyewe wamekwisha feli, halafu huo ushauri ndo anaochukua, lakini si ule ushauri wa watu ambao waliofanikiwa halafu wanataka huyu aende kufanikiwa, bali yeye atawaona kwamba ninyi ndio hamjui wala hamna tafakuri ya aina yoyote. Ukishafikia hatua hiyo, ndugu yangu, kaka yangu, upo katika dimbwi zito la giza zito ambalo lilofunikwa na vifungo vya kichawi. Njoo tukufungue kwa dawa yetu bora inaitwa Mrurungunja Kalola, katika hali za namna hiyo, ambayo utaenda kuchanganya na chumvi ya mawe na kitu kinachoitwa kindu au mia au wanaita malala au kwa jina lingine wanaita ukili, katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine, dalili ya tatu ya kumjua mtu ambaye aliyekwisha feli maisha yake kwa sababu ya vifungo, asema yakunu tafkirihi kasirun maddi. Asema mtu huyu uwezo wake na upeo wake wa kutafakuri unakuwa ni mdogo sana. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde, wachawi ni watu wabaya sana. Ambapo anakutengenezea kitu mpaka anaenda kuiteka akili yako, yani akili yako inakuwa chini yake na inaongozwa na yeye, na hata tafakuri yako unapowaza maisha namna gani uweze kuyaendesha, yani akili yako haina tafkira ndefu zaidi isipokuwa ni ufikirio uliokuwa ni mfinyu sana, na kuona kwamba sasa maisha ndio yalishakuwa hivyo yalivyo, basi na ukaridhika hivyo hivyo yalivyo. Na akipatikana mtu akaja sasa kufungua ile akili yako ili upate maendeleo, wewe ndio unamuona kwamba huyo ndio hajui. Subhanallah. Basi njoo ufungue akili yako, njoo ufungue ubongo wako, njoo ufungue mawazo yako, njoo ufungue tafkiri yako kwa kutumia dawa yetu ya Mrurungunja Kalola sambamba na kindu sambamba na ile chumvi ya mawe. Na ndio maana leo hii kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, tulipokuwa kule kituoni kwa katika ile dua yetu, cha kwanza kabisa kuwafungua waja wa Allah Tabaraka wa Taala, nilichokifanya ni kwanza nilianzia kwanza kichwani juu kabisa, kwa sababu naamini katika ubongo katika akili za watu ndipo kunapopatikana funguo za kila kitu. Kama ubongo wa mtu hauna tafkira yoyote, kama ubongo wa mtu hauna upembuzi yakinifu wa jambo lolote, lazima huyu mtu atakuwa na feli tu. Sasa tunafungua ubongo wa watu ili uweze kuwa na macho yenye uhakika wa kile ambacho unachoenda kukifanya. Sasa mtu ambaye alifungika kwanza ni mfupi sana wa tafikira. Yaani anafikiria hapa kwa hapo na anaona ameshafikiria amemaliza na hilo jambo haliwezekani, kwa hiyo mimi silifanyi. Ndivyo akili yake itakavyoweza kumtuma. Kumbe Angeweza kupata mtu wa kuweza kuifungua akili yake, angeweza kuona mbali zaidi na kuliendea jambo na hatimaye mafanikio angeweza kufanikisha. Kwa hiyo watu ambao waliofungika kwa ajili ya kufeli katika maisha yao wapo katika hali na mtazamo wa namna hiyo. Kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, nyumba ya tiba na dua inakuita popote pale ulipo, itikia wito huu uweze kupata huruma yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunajielekeza kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia Allah Tabaraka wa Taala akufanyie wepesi kwa huruma yake na upendo wake insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia tunasema dalili ya nne, yatajahalu al-ashyai al-muhimmi amaliha fi al-hayat wa yattajihi nahwi al-ashyai ghairi al-mufid. Mtu aliyefungika maisha yake, mtu mwenye kufeli katika maisha yake kwa sababu ya vifungo, anakuwa na dalili hii ya nne. Kwanza ni mtu ambaye anafanyia, yani havipi umuhimu vitu ambavyo ni muhimu yeye kuweza kuvifanya. Mtu ambaye alifungika kimaisha hawezi kuvipa umuhimu vitu ambavyo ni muhimu kwake yeye kuweza kuvifanya katika hali ya namna hiyo au katika maisha yake. Lakini ni huyo huyo aliyefeli maisha, utamkuta ya kwamba anatia umuhimu na kujielekeza sana katika mambo ambayo yasiyokuwa na faida kwake. Subhanallah. Unaona, katika hali ya namna hiyo, hivi mtu unaweza ukaishi katika mazingira gani sasa? Unaweza ukaielea vipi familia yako ikiwa upo katika giza la namna hii? Unaweza ukaitunza vipi, ukawatunza vipi watoto wako ikiwa kama upo katika kifungo cha namna hii? Unaweza ukamtunza vipi mkeo au mumeo ukiwa katika hali ya giza na kifungo cha namna hii? La, sema sasa inatosha. Kwa hakika na mimi kesho kwa idhini yake Tabaraka wa Taala nainuka naenda kupata dua kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Tia nia leo siku na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu na utainuka hapo ulipo, na kifungo hakitoweza kufanya tena kazi maadamu nia yako umeelekeza kwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mimi nasubiri tu taarifa yako, nini nikusaidie katika kinachokusumbua katika maisha yako insha Allah. Ama dalili ya tano ya mtu ambaye anayesumbuliwa na kufeli katika maisha yake kwa sababu ya vifungo vya aina mbalimbali alivyofungika vya kichawi. Dalili ya tano anasema yakunu almashhur bilfashali intikalia wa faqidan litubuh litamuhi. Asema mtu huyu ambaye amefungwa kichawi, tena amefungwa kwa maisha yake yawe ni yenye kufeli siku zote katika hali ya namna hiyo. Kwanza hana utulivu wa maskani moja, hana utulivu hata wa kazi moja. Yaani leo hii mkabidhi kazi eneo fulani au kampuni fulani, anaweza akadumu ndani ya kazi ndani ya mwezi mmoja tu na akaanzisha vitimbi katika kazi, na hatimaye atakwambia mi kazi pale maana mimi nimeshanishinda, kwanza silipwi pale. Hata kama analipwa, lakini atakwambia mimi silipwi pale, Kwa sababu hata kile anacholipwa maana yake kinatumika tofauti na matumizi halisi hasa yanayotakiwa, na mwisho wa siku ule mshahara unaisha, halafu hana lolote alilolifanyia katika ule mshahara, na hatimaye hasira zake kupeleka katika kampuni yenyewe na kuona kwamba haina maana yeye kuendelea katika kampuni, bora aachane nayo na aweze kuondoka katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana utulivu. Anaweza akatoka hapo akaenda kuomba kazi sehemu nyingine tena, sehemu nyingine napo anakuwa hadumu. Akitoka hapo bwana sijui amefukuzwa kazi, ameenda sehemu nyingine, amefanya kazi bwana hadumu, amefukuzwa kazi, au ameenda sehemu nyingine kaenda kuanzisha biashara yake mwenyewe, lakini biashara yenyewe haidumu. Ikidumu tu ndani ya mwezi mmoja miwili mitatu imekufa, anahama, anaanzisha biashara nyingine. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kuhamahama, hapa leo yuko hapa, intikalie zile katika hali za namna hiyo. Hapana, tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, njoo ufunguke kiakili, njoo uweze kufunguka kiakili, akili yako ifunguke kwa dua maalumu ambayo tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu, ambayo anwani yake inaitwa liibtali sihri wa fakku luqadi, yani ni dua ya kuharibu haribu na kuvunja vunja chawi, lakini pia na kufungua vifungo alivyofungwa navyo mwanadamu katika hali ya namna hiyo. Linisai warijali, hii ni kwa ajili ya wanawake na wanamume wote kwa pamoja wao. Njoo uweze kupata Ufunguo sasa wa akili yako, ufunguo wa maisha ni kwenda kumwomba Allah tabaraka wa taala. Lakini tunamwombaje? Kuna utaratibu maalumu ambao utakaofuata, ambao tumeutumia, ambao ni duau qaulia na duau fi'lia, dua ya maneno na dua ya vitendo, vyote kwa pamoja. Na ndio maana leo tulikuwa na katika hiyo dua ilikuwa ni dua ni ya maneno, halafu imeambatana na vitendo ndani mwake, kumwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tufungue kwa uwezo wako, kama wao walivyotufunga, basi wewe ni muweza wa kila kitu, unaweza ukatufungua mafundo tuliyokwisha fungika. Ikhwani, ndugu zangu, ama dalili ya sita ya kumjua mtu ambaye alifungika maisha yake, kwa hiyo hali ya matokeo yake maisha yake yamekuwa ni ya kufeli tu kwa kila anachokifanya. Anasema yakthur almashhur bilfashli min ikhtilafi wal'idhar lita'tihi alfashal. Anasema mtu huyo yakthuru almashhur bilfashal, mtu huyu anakuwa mara nyingi sana ni mtu wa kufeli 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 katika maisha yake, kwa sababu vifungo tayari vimesha mtangulia katika hali za namna hiyo. Lakini pia ni mtu ambaye wa nyudhuru za aina mbalimbali na ikhtilafu za aina mbalimbali. Anaweza akawa ni mtu wa kugombana gombana tu na watu, zile hasira tu ule Wapemba wanasema mughumi wa roho, yani kuna kama kitu kinachomtafuna ndani ya roho. Kwa nini mimi sifanikishi maisha? Kwa nini mimi maisha yangu yamekuwa ni magumu? Pamoja na yote hayo anajiuliza, bado akili yake haina upeo wa mbali wa kuweza kuona kinachoendelea katika maisha yake, kwa sababu tayari kaishafungika. Kwa hiyo mtu wa namna hii pia usijaribu kumuongelea maneno mbele yake yanayohusu mambo ya kimaisha. Anaweza akaanzisha ikhtilafu baina yako wewe na yeye katika hali za namna hiyo, kwa sababu tu ya fashali zake alizonazo, yani kufeli kwake aliko nako. Tunasema njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua tuweze kukusaidia, kwa sababu tutakupatia dua bora kabisa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Baada ya dua, na dua yenyewe itaambatana na dawa maalum inayoitwa mrurungunja kalola. Katika hali za namna hiyo, unachotakiwa wewe kukiongezea ni kuja na nini? Na kindu na chumvi ya mawe. Katika hali za namna hiyo utaona maajabu makubwa sana. Lakini pia na kijibakuli kidogo ambacho chenye uwezo wa kuingia maji nusu lita au lita moja na nusu. Lakini pia jitahidi uje na chupa moja ya nusu lita vile vile ambayo itaweza kuweka yale maji ambayo tutakuwa tumeshayafanyia kisomo na kuyafanyia kwa vitendo dua yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ama ndugu zangu, napenda kuwaeleza haya kwa mahaba yaliyokuwa makubwa. Tunasema dalili ya saba ya mtu ambaye anasumbuliwa na kufeli katika maisha yake. Dalili ya saba ya mtu anayesumbuliwa na kufeli katika maisha yake, ambayo leo hii vifungo vimemwandama, maisha yamekuwa na feli, kila anachokifanya lazima afeli. Anasema dalili ya saba, la yahtarimu almashhuru bilfashali dhatihi fi kathiri min alahyani bal yasifu nafsahu bilghaba walfashal bal bilfisad. Asema mtu huyu ni mtu ambaye asema ni hana ihtiram. Huyu mtu mwenye kufeli hana ihtiram kwa dhati yake, yani yeye mwenyewe haijengei hadhi nafsi yake. Manake wanasema Waswahili, jipende ndipo mwenzako akupende. Sasa wewe mwenyewe hutaki kujipenda, unafikiri nani atakaye kupenda kabla wewe mwenyewe kujipenda? Au jipendezeshe kabla hujapendezeshwa, au sivyo? Ili upendezeshwe ni lazima kwanza wewe mwenyewe ujionyeshe kujipendezesha. Fanya kazi kabla, jitume kabla hujahangaikiwa na watu wengine kujituma kwako au kupata kwako, kwa sababu unapojituma ndipo na wengine wanaweza wakaingiza msaada wao ili kujituma kwako kuende kufanikisha. Lakini huyu yeye hana ile kuheshimu, hana ule personality wa dhati yake yeye mwenyewe kujiamini. Ni mtu wa kujiona kwamba mimi wa kufanya kazi kiwandani kweli, mimi sina hadhi hiyo.
Mimi wa kufanya kazi bandarini, mimi sina hadhi hiyo. Yaani anajitoa kasoro yeye mwenyewe, anajishusha yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapojishusha wewe, nani atakaye kuja kukupandisha ikiwa wewe unajishusha? Jiamini kwamba wewe ni mwanamume wa kweli, jiamini kwamba wewe unaweza na wallahi utaweza. Lakini hayo yote yanakutokelezea ni kwa sababu upo ndani ya kifungo, ndio maana unashindwa kujiamini. Kwa hiyo kwa kazi yoyote, hata kama ni biashara, ukimwambia huyu mtu bana kafanya biashara fulani labda ya kununua mahindi kutoka Tunduru kuja hapa mjini, unaweza ukafanya biashara sana kwa sababu hapa mjini mahindi hakuna. Lakini anaanza kuwaza, mimi naweza kweli kufanya biashara mahindi? Mbona kama mtaji mkubwa sana, mimi siwezi hiyo. Hata kama ni kitu ambacho anaweza kukiweza, na pengine mtu anakuambia hivyo kwa sababu anataka akubusti, lakini tayari wewe mwenyewe umeshajishusha. Basi na mtu anakuambia basi haya, kaa hivyo hivyo unavyotaka, katika hali za namna hiyo. Na yote haya, mawazo haya anayapata huyu ni kwa sababu kafungika. Sasa nyumba ya tiba na dua inachofanya ni kwenda kumfungua huyu asiwe ni mtu mwenye kufeli katika maisha yake, kwenda kumuondoshea vifungo vinavyopelekea kufeli katika maisha yake. Sisi nyumba ya tiba na dua bado tunaendelea kupatikana hapa hapa mjini, barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, kwenye ghorofa almaarufu linalotambulika kwa Abdus Samad. Tupigie kwa namba ya 0713439891 au kwa namba ya 0758678552. Na kama unaye ndugu yako yupo mbali, basi unaweza ukaja ukaifanya dua yetu na dawa zetu kwa niaba yake, na bado ikaweza kumfikia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na kama unaye ndugu yako popote pale, basi hata waweza kumpa contact zetu nyumba ya tiba na dua, tukaweza kumsaidia, kwa sababu wewe umeshakuwa balozi mwema na utaenda kupata mazuri na makubwa, kwa kuwa yeye akipona na wewe unaenda kupata sadaka yako mbele yake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad bil mu'minina raufun rahim.
Amin.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad bil mu'minina raufun rahim.
Amin.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad bil mu'minina raufun rahim.
Amin.
Allahumma inna na'udhu bika min hamazati shaitani wa na'udhu bika rabbi an yahduruna.
Amin.
Wa sallallahu ala khairi Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa ashabihi wa sallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.